Karibu tena katika T Sport ya Tumaini Television. Tunaendelea hivi sasa na nilikwambia tutakuwa na wageni na wageni wamekwisha fika hapa. Karibuni sana wageni.
Asante sana, nashukuru
Nashukuru sana.
Naam.
sana.
Moja kwa moja twende kwenye utambulisho.
Mimi naitwa Gerard Eliona, ni coach lakini pia ni team analyst na ni mtaalamu wa mifumo ya uendeshaji wa academy za kisasa.
Yes. Okay. Mheshimiwa hapo.
Ya, mimi kwa jina naitwa Andrew Samuel Mwakyusa, ni head coach wa Guardian Angels Academy.
Guardian Angels.
Yes.
Bwana mtazamaji, hawa ni wanatoka katika Academy ya Guardian Angels kutoka pale Kigamboni jijini Dar es Salaam, chini ya ukurugenzi wa Mr. Msimbete. Wako pale na mambo yanakwenda vizuri sana bila shaka. Pengine utuambie sasa kuhusiana na michakato ambayo jinsi inavyokwenda katika academy hiyo, mipango yake ipoje hasa?
Yes, sisi mipango yetu ni kuwalea vijana hasa kuendeleza vipaji vyao. Kama tunavyojua mtaani kuna vipaji vingi sana. Sehemu tu ya kupata mafunzo inakuwa hamna, lakini sisi kwa upande wa kituo chetu tumeweka mfumo ambao ni rahisi kwa vijana kuweza kuendelea kuanzia miaka 7 mpaka miaka 17.
Ndio. Ndio.
Na tuna utaalamu wengi ambao tuko nao. Tuna wataalamu wa afya ambao wanaangalia afya zao, lakini tuna makochi kama hapa na tuna makochi zaidi ya 7 ambako kwa ajili ya kuwafanyia training tuna facilities za kutosha ambako tunazifanya. Lakini kikubwa zaidi ambacho tunakifanya sisi, tunawapatia linki ama tunawapatia daraja la wao kuonekana. Tunashiriki mashindano yale ambayo tunapata scout, wale watu wanaotafuta vipaji.
Ndio.
Tunashiriki mashindano. Kwa mfano sasa hivi tunavyozungumza tuko tunashiriki mashindano yanaitwa Dar Youth Cup na yanafanyika hapa Lugalo na tunashika nafasi ya pili kwa vijana wetu wa chini ya miaka 17.
Dar es Cup. Sawa sawa.
Kwa maana yake hapo tayari tunapata na watu wanakuja kuangalia vipaji. Lakini vile vile tuna mpango wa kushiriki mashindano ya kimataifa. Na mwezi wa 12 tunaenda kushiriki mashindano ya kimataifa kule Arusha na mengine yatafanyika Dar es Salaam, kote tunashiriki. Mwakani vile vile tunaenda kushiriki mashindano kule Valencia, Hispania. Kwa hii ni daraja ambalo tunawapatia wale vijana ambao tunakuwa nao.
Sawa sawa, safi sana. Kocha, kwa upande wako wewe utazungumzia eneo la ufundi sina shaka, kwa haswa haswa katika eneo hilo.
Yes. Yeah. Ndio.
Huwa mnafanyaje katika mazoezi yenu hasa kwa kuzingatia ule umri? Maanake anatuambia mtaalamu hapa kwamba ni kuanzia miaka 7 na kuendelea.
Ndio. Ndio.
Sasa hawa watoto wa miaka 7 mnawatrain vipi?
Ya, kwa hao
Kwa sababu kuna wakati ni kudokeze tu.
yeah.
Kuna kipindi nilimuona kocha mmoja hivi, simtaji jina, alikuwa na vitreni vitoto vidogodogo, jua kali mchana, jua kali kama la saa 6 saa 7 hivi.
Ndio.
Sasa nikasema hii mimi mwenyewe sio kocha, sina taalamu ya ukocha, lakini hii haiko sawa sawa.
Yeah. Ya, ni sahihi kabisa kwa jinsi ambavyo ulikuwa umeelezea na jinsi ambavyo ulikuwa umeliona hilo swala, haikuwa sahihi kwa hao watoto kutrainiwa muda huo.
Ndio.
Lakini tunachokifanya manake kila umri huwa ina vitu vyake ambavyo huwa unatakiwa kama mwalimu uweze kuconcentrate navyo.
Ndio.
Kwa hawa wa chini ya miaka 7 maana yake tunazungumzia swala la wao kuweza kupenda mchezo. Kwa hiyo wewe kama kocha jukumu lako ni kutengeneza michezo ambayo ni ya kufurahisha, ambayo inaweza kuwafanya wakaupenda mchezo wa mpira wa miguu kuliko kitu kingine chochote kile.
Mchezo.
Kwa hiyo ndo focus zaidi ya hawa watoto wa umri huo. Lakini hawa kuanzia miaka 8 mpaka 12 hapa tunazungumza swala sasa la kuweza ndo msingi wa kuanza kufundisha vile vitu vya muhimu vile vya ufundi, kwa maana kwamba jinsi ya kupiga pasi, jinsi ya kupokea mpira, jinsi ya kushuti. Umeona, kwa hiyo nawapa vitu vya msingi ambavyo wataweza kuvitumia kwenye mpira wa miguu. Lakini inapokuja swala la hiyo 12 kwenda mpaka 15, maana yake sasa hivi vitu ambavyo umewafundisha huku hivi vitu vya jinsi ya kupiga pasi, jinsi ya kupokea mpira, maana yake wanaweza kuvitumia namna gani sasa katika timu, katika setup ya timu. Kwa hiyo unaweza kuwafundisha pale, unaingiza pengine sasa na foundations zile, yani kwa maana kwamba misingi ya uchezaji, mbinu zile, wanaanza sasa kujifunza kidogo kidogo kuweza kujua kama timu tunachezaje. Lakini pia ndo sehemu ambapo sasa hata wewe unaweza ukaanza sasa na kudili pia na masuala ya yale ya saikolojia ya mchezo wenyewe.
Ndio.
Mpira wa miguu unahitaji kitu gani? Kwa hiyo pale ndo unaanza kuweka zile foundations za vitu kama hivyo. Sasa unavyoendelea kukua juu huko, maana yake sasa unaendelea tu kukazia na kuboresha zaidi, lakini pia na kuingiza masuala ya utimamu wa mwili na wa kiakili.
Sawa sawa kocha. Gerard, Mnatumia mfumo gani sasa kuhakikisha kwamba watoto wanafuata masomo yao vizuri katika shule, lakini pia wanafanya michezo hii mbalimbali ya soka?
Sisi ambacho kikubwa ambacho tuna kifocus kwa watoto ambao wako shule, kwanza tunahakikisha tunafuatilia performance ama wanavyofanya shuleni, na tunakuwa tuna vipindi sisi vya kuweza kuwafanya ili wafanye vizuri. Mfano kwenye kituo chetu tuna develop, tunaamini sio kila mchezaji ambao tuko naye atacheza professional. Kwa hiyo tunachokifanya tunakuwa tuna skills. Ukija pale eneo ambalo tupo tuna garden ambao wanajifunza pia life skills. Tuna wataalamu wa lugha sababu tunajua wachezaji lazima wajifunze lugha. Kwa hiyo tuna walimu wanafundisha Kifaransa, lakini tunawafundisha kujua kujiintroduce wenyewe kwa Kiingereza na lugha ambazo zinahitajika. Kwa hiyo sisi tunazingatia sana elimu, ambako tunawafanya wale ambao hawasomi kwetu sisi na sisi masomo ya shule pia ambayo tunayafuatilia sisi wenyewe.
Masomo ya shule pia.
Kuna ukifika ofisini tuna watu ambao wanafanya tracking ya masuala ya shule na familia, maisha yake, tunawasiliana pia na wazazi, tunafanya hivyo.
Na mazingira yakoje? Ni kituo ambacho watoto wanaishi pale au wanatoka nyumbani kwao?
Kituo chetu wengi wanatoka nyumbani.
Ndio.
Sisi tunachotoa kwetu ni eneo la kufanyia mazoezi. Kuna watoto ambao wanasoma pale shuleni lakini hawakai pale. Lakini kuna wao wengine ambao wanatoka kwa sababu eneo letu linapatikana Dege Kigamboni, hatuko mbali na barabara. Kwa hiyo ni eneo ambalo linafikika. Kwa kila mmoja tunatoa ratiba, kama ni wewe ni chini ya miaka 15 basi unakuja siku fulani na siku fulani muda fulani. Ila tunapokuwa na mechi tunakuwa tuna kambi, wale wanakaa shuleni wanalala pale kwa ajili ya kujiandaa na mashindano.
Sawa, nitarudi kwako baadaye kidogo. Nakuja tena kwa kocha.
Ndio.
Kocha, changamoto gani ambazo unakutana nazo kwa vijana wanapowa train, yani katika majukumu yako yote ya ukocha?
Kwanza ni nafikiri ni uelewa.
Ndio.
Kikubwa ni uelewa, na hasa kwa jamii yenyewe, kwa maana watoto jinsi ambavyo support ile ambayo wanaweza kuipata kutoka kwao, kwa sababu unakuta majukumu yanakuwa ni mengi. Kwa wakati mwingine tunapata changamoto kidogo ya kuwapata hao watoto kwa wakati husika. Kwa ni swala la changamoto, kwa sababu muda unafika wa yule mtoto kuja mazoezini, ndipo ambapo mzazi pia anampa shughuli nyingine.
Ndio.
Kwa hiyo changamoto kama hizo pia tunazipata. Lakini mengine nafikiri ni changamoto za kawaida ambazo kama walimu ni jukumu letu kuweza kuziweka sawa.
Sawa, ngoja nisome kwanza jumbe fupi hapa mtazamaji, alafu tutaendelea kidogo na wageni wetu hawa. Huyu anasema nina maoni na ushauri. Sawa, watakutajia namba alafu utawasiliana nao moja kwa moja. Mechi ya Simba na Yanga lini? Mechi ya Simba na Yanga ni kesho ndugu yangu, ufunguzi wa msimu. Anaitwa John Mari Kaijage kutoka kata ya Kitobo. Anasema yeye anapenda kutupongeza. Sawa sawa. Mwingine anaitwa Levina kutoka Bukoba mjini, anasema tuko pamoja. Mwingine anatusalimia tu, sawa, tumekupata. Madegesho Gradi Mtava anaandika namna hiyo. Tunamuona pia Hassan kutoka Iringa. Anasema sawa, tunashukuru pia. Mwingine anaitwa nani? Anaitwa Lil kutokea parokia ya Cecilia, pia tumekuona. Tunakushukuru sana. Wote kwa wote tunawashukuru pia. Kuna mmoja anasema ana maoni na ushauri. Sasa hili ni la nafikiri binafsi, hajafafanua zaidi mbele.
Yes.
Kwenye maoni na ushauri nafikiri mketaja namba ili wasishike hapa.
Yes. Yes. Kwa mtu mwenye maoni, ushauri ama anahitaji kujua zaidi program zetu ya kuja na kijana, tuna namba za simu ambazo anaweza akapiga muda wowote na atapata huduma hiyo.
Kujua ama kumleta kijana.
Ya namba ya kwanza ni 0755 20 76 76. Namba ya pili ni 07 48 20 99 99. Na namba ya tatu ni 06 56 31 00 00. Lakini pia kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwenye Instagram, ukiandika Gasa TZ unatupata pale.
Ndio.
Hata kwenye website ukiandika info@gas.ac.tz unatupata.
Hawa vijana mna utaratibu nao gani kuhakikisha kwamba wanacheza soka nje ya mipaka ya Tanzania? Mna mpango wote pengine huwa mnawapeleka nje ya nchi kwa ajili ya kuwauza kule?
Mpango tulionao mpaka sasa ni kuwatafutia soko na kulinki na timu tofauti tofauti kuanzia za ndani na za nje. Mpaka sasa hivi tunapozungumza tuna watu ambao ni wenyewe ni maskauti Ama wana agency mbalimbali za kusimamia wachezaji.
Ndio.
Kwa hiyo sisi huwa tunawaalika na kuweza kuangalia wachezaji ambao wanaweza kuwasimamia. Hata hivi karibuni tulipata wageni wanaohitaji wachezaji wetu wameonekana wanahitaji wawasimamie. Kwa hiyo ni cha kwanza. Lakini cha pili ni kuwatafutia mashindano sahihi. Mashindano sahihi ni yale ambayo tayari mashindano yanaandaliwa, lakini mle ndani wanaleta watu kuangalia vipaji. Sisi tunawapeleka watoto pale kuonekana. Ndio kama hapa tunakwambia tuko tunashiriki mashindano. Lakini vile vile mashindano ya kimataifa ambayo tunaenda kushiriki mwakani yako Valencia, Hispania. Tumelinki na timu ya Valencia, maana yake kule wanakofanya vizuri tunaweza kuwa tunaacha pia wachezaji kule. Hiyo ndio njia ambayo tumeitengeneza kwa ajili ya kuwasaidia watoto.
Sawa sawa kabisa. Sina shaka wamepata vizuri. Kocha, una neno lolote la kumalizia malizia?
Ya, la kumalizia mimi
Mwambia pengine mzazi, kuna wazazi wanaogopa bwana kuleta watoto.
Ya, ni kwamba kwa sasa hivi mpira wa miguu ni ajira. Mseme tu kwa wazazi kwamba mpira wa miguu ni ajira, lakini wasiogope kuweza kuwaleta watoto wao Guardian Angels. Guardian Angels hatuangalii mpira peke yake, kwa sababu sisi tupo zaidi vile vile katika makuzi, katika kumtengeneza mtu kama mwanajamii mzuri. Kwa hiyo tunaangalia kwa ujumla wake, elimu kwa ujumla wake. Kwa hiyo tunamtengeneza mtu kwanza, then tunakuja tunatengeneza mchezaji mpira.
Ndio.
Kwa hiyo waje watoto wao, tutawajenga katika malezi sahihi, tutawasaidia katika kujenga maisha yao.
Naam, na Gerard unawaambiaje bwana watazamaji?
Mimi ninachowaambia ni kwa sasa hivi kama alivyoeleza coach, mpira ni biashara. Lakini kitu kimoja ambacho naweza nikawaambia, mtoto anapopenda sports, ukimpatia, mwambie mtoto wangu ukifanya vizuri darasani, mimi nitakununulia viatu ama nitakulipia labda fee fulani ya kwenda kucheza.
Ndio.
Lazima atafanya vizuri kwa sababu kitu anachokipenda. Kwa hiyo wazazi wasiogope. Na kitu kingine ni kwa watoto wa kike, tunao watoto wa kike pale.
Ndio.
Kwa mtoto wa kike mwenye kipaji pia ni sehemu sahihi ya kumleta. Changamoto ambayo tunakutana nayo ni wazazi kuwaruhusu watoto wa kike kucheza, lakini mpaka sasa hivi tunazungumza wachezaji wako nje ya nchi, wanawakilisha nchi, wanacheza mpira wa kulipwa.
Sawa sawa. Na tumalizie katika eneo la mawasiliano, namba. Naomba watajie tena taratibu taratibu.
Tunayo namba ambayo kuna namba ya mkurugenzi, kuna na viongozi wengine wa shule ambao tunapatikana 0755 20 76 76.
Ndio. Ndio. 0755 20 76 76.
Namba nyingine ni 07 48 20 99 99.
07 48 20 99 99.
Namba ya tatu ni 06 56 31 00 00.
06 56 31 00 00.
Na kwenye mitandao ya kijamii Instagram tunapatikana Gasa TZ.
Ndio.
Gasa TZ.
Gasa Gasa TZ.
Yes.
Sawa sawa. Nikushukuru sana Gerard Eliona.
Nashukuru sana.
Salamu sana kwa mkurugenzi Bwana Msimbete.
Zimefika.
Mkurugenzi wa Guardian Angels pale Dege Kigamboni.
Yes. Asante.
Tutakuja Dege bwana.
Sasa karibuni sana.
Karibuni sana.
Ikiwezekana siku moja tutafanya T-Sport kule kule.
Karibuni sana.
Sawa, tunashukuru.
Yeah, ni vizuri sana, tunawakaribisha sana.
Karibuni sana.
Tutakuja.
Sawa.
Asante sana. Tunakwenda mapumziko, tukirejea tutamaliza ngwe hii ya T-Sport katika uga wa kimataifa.